Ni neno ya kusikitisha, maanake mimi leo nimekuja kama kiongozi wa muungano wa Azimio. Naona Azimio wengi walinituma na risala ya rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Uhuru Kenyatta na kadhalika, ili nije hapa nishuhudie yale ambayo yamefanyika hapa Shakahola. Tukio la Shakahola sio la Kenya peke yake, ni kitu ambaye imepiga ulimwengu na butwaa. Yale ambayo yamefanyika hapa, ulimwengu yote inauliza kitu gani imefanyika kule Kenya, na mambo ambayo yamefanyika hapa sio mara ya kwanza, imefanyika katika eneo zingine katika ulimwengu, na tunajua vile uchunguzi wa aina hii hufanyika. Sijaona wakati wowote ambayo uchunguzi hali inafanyika, iwe kule Jamaica, iwe kule Philippines, iwe kule Jordani, kama waandishi wa habari wanazuiliwa kuingia pale ambayo uchunguzi inafanyika. Ni mara ya kwanza kuona serikali inapiga marufuku waandishi wa habari, hata wale kutoka shirika ya haki ya binadamu kuingia na kuyaona. Mimi nilikuja manake mimi sihitaji idhini wowote katika taifa letu nifike hapa. Na nilisema mimi nakuja, haikuwa ni kisiri. Na mimi nimekuja hapa, askari ambaye anahusika hapa anaongea kwa njia ambayo hakuna heshima hata kidogo. Ati yeye anahusika, ana amri tusiingie. Nikamuuliza, sheria gani hiyo? Anasema kuna sheria ambayo imewekwa ati hapa sasa imetangazwa ni mbali ambayo ni kuna hali ya hatari. Alafu nikamwambia basi piga simu kwa mkubwa yako, iwe ni Inspector General au waziri. Yeye mwenyewe akatoroka. Nimepiga simu kwa bwana waziri, bwana Kindiki. Kindiki akaniambia ati oh, hapa sasa imekuwa tangazwa ni hali ya hatari, so hivyo sasa ni vigumu kuruhusu watu waingia, lakini kuna wajumbe ambao wanakuja wa kamati ile ya nini?
Disaster.
Ya nishati, ati wanakuja hapa na mimi naweza kujumuika na wao tuende nao pamoja. Nilisubiri hapa, wale wabunge hawajafika mpaka hapa. Lakini mambo ya kusikitisha ni kuona kwamba wabunge wanaweza kuruhusiwa kuingia, mimi siwezi kuruhusiwa kuingia. Hiyo ni madharau Ni madharau kubwa sana.
sana baba.
Manake wale wabunge wengi hapa ni wabunge wangu.
Oh yes.
Wabunge wangu, mimi ndio kiongozi wao. Wao wanaweza kukubaliwa ati wanaingia pale, lakini mimi siwezi kuingia. Ni kitu gani ambayo serikali inaficha hapa? Yale ambayo yamefanyika siku ya leo ni mambo ya madharau, madharau makubwa sana. Yale ambayo yamefanyika hapa ni maneno ya kutatanisha. Vile watu walikuwa wanaletwa hapo, wanawekwa pale bila chakula mpaka wafe, wengine wanapigwa na sijui nyundo, sijui risasi, sijui nini, alafu wanazikwa pamoja kwenye kaburi. Maneno ya kutatanisha. Lakini wale ambao wanahusika, wengine wanajulikana, wameonekana na mapicha wakiwa na watu viongozi wakubwa kule juu. Kwa hivyo wale jamaa hawawezi kusimamia uchunguzi ya mambo ambayo yalifanyika hapa.
Wanayajua.
Manake wao wenyewe wanajua, wao wako pamoja, wamekuwa wanaomba pamoja, iwe ni hapo Malindi, iwe ni Mombasa, iwe ni Nairobi, iwe ni Narok, kila mahali wamekuwa pamoja, wameonekana kwa picha.
Nairobi,
Hii mambo yamefanyika hapa ni njia moja ya kujaribu sifa ya dini.
Dini. Kuna viongozi wengi ambao wameingia kama dini ambaye hawana haja na mambo ya dini, hata kwa mambo ya Mungu. Wao ni watu wafanya biashara, wanataka kujifaidisha na biashara ya mambo ya dini, lakini ya hao watu wote hawana moyo ya kumcha Mungu. Hawa watu ni wakaidi. Hawa watu ni macriminals ambayo inatakana washtakiwe. Tulisema mwaka jana tunataka tuwe na viwango vya kukagua hizi madini, madhehebu tofauti tofauti, ijulikane ili ipi ni halali na ili bandia. Wakapiga kelele kweli kweli, ati wale watu wa waganga, hao watu wa waganga wanataka kuzuia watu wa dini kuomba Mwenyezi Mungu. Sasa tutakuwa na rais katika ikulu ambaye ni mtu ambaye anamcha Mungu. Yale yote ni unafiki. Yale yote ni unafiki, na sasa imeonekana dhahiri shahiri ya kwamba hao watu nia yao si mambo ya Mungu. Na kila Jumapili wamo kanisani. Na viongozi wa kanisa wanawacha hao jamaa kwenda kupiga siasa ndani ya makanisa yao. Viongozi wa madini yetu yote wamekashifu mambo ya dini. Wamewacha mambo ya dini, wamewacha kanisa inakuwa sasa ni platform ya kupiga siasa. Tumesema haya yote yatakuja, yatashindwa. Na tumesema shetani itashindwa.
Shindwa.
Itashindwa.
Shindwe kabisa.
Sasa, because this is a very important matter and it's an international issue, I came down here today to come and witness what has happened in Shakahola. What has happened in Shakahola is something that has actually shocked not only the people of Kenya, but the entire world. What has happened here, innocent people, and here in Shakahola. The only inference that can be drawn from this is that the people higher up in government know what happened here.
They know, Baba.
There are people who have been seen in occasion, in functions with the senior people of this government.